Swala la ukusanyaji wa mapato, swala hili management ikajipange vilivyo. Baraza hili, moja ya agenda zetu za kudumu ambayo tumejiwekea kwa kipindi hiki cha miaka 5 ni kuhakikisha mapato yanapanda. Tumekuwa na visingizio kwenye baadhi ya utekelezaji wa mambo kwamba bajeti iko chini, bajeti iko chini. Tumeshindwa kuanzisha mamlaka ya mji mdogo kwa kigezo, kwa kisingizio cha mapato ya halmashauri. Sasa tumeona kwamba kuna vyanzo vyetu vya mapato ambavyo havikusanyi vizuri, tunataka tukakusanye vizuri ili ile hoja ya kutokuwa na mapato sasa iweze kufa na mamlaka iweze kuanza mara moja. Mkurugenzi, niombe mkahakikishe ile timu yako ya mapato inaenda kufanya kazi ipasavyo, lakini kama nilivyoelekeza kwenye agenda ile, watendaji wa kata, nyie ndio wasimamizi wa shughuli zote huko kwenye kata zenu, ni pamoja na usimamizi wa mapato kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo mjipange, wale watendaji ambao mnajua mna magulio makubwa, Mabamba, Kumsenga, Rugongwe, Nyaruyoba, Busagara, Busunzu, Kibondo mjini, yale maeneo yote ambayo mnajua yana magulio makubwa, watendaji wa kata, nendeni mkafanye kazi, mkahakikishe mawakala wanakusanya mapato kwa kutumia POS. Na ukiona wakala anafanya ndivyo sivyo, mtendaji wa kata, wewe nipe taarifa tu za siri ili tumfuatilie, na hatutasita kumnyofoa wakala wakati wowote, hata kabla ya muda, endapo tutabaini kwamba kuna ubadhirifu kwenye hali ya ukusanyaji wa mapato. Bahati nzuri kamati ya fedha inafanya kazi kila mwezi, na bahati nzuri tulielekeza vyanzo vyote vya mapato viwe vinakuja kwenye taarifa ya mwezi, ili tuwe tunaangalia chanzo kipi kimekusanya vizuri, chanzo kipi kimekusanya vibaya. Kwa hiyo hatutasita kuchukua hatua kwenye swala hili la mapato, yaani kwenye swala la mapato hatutaki mchezo.
Utaratibu wa kukariri darasa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambalo waheshimiwa wamelielezea hapa na wao wakigusia kwamba kwa shule za msingi inaonekana hali yetu ya kitaaluma hatujaenda vizuri. Kwa hiyo tuwe na mkakati na mipango. Nadhani mlishuhudia kwenye ngazi ya tarafa kwa mwaka huu mwingine asingekuwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Kibondo aliyokuwa anaongoza vikao vya wadau wa elimu kwenye ngazi ya tarafa, ambapo kulikuwa na tuzo na zawadi ambazo zilikuwa zinatolewa kwa walimu ambao walifanya vizuri kama sehemu ya motisha, kama sehemu ya mkakati pia kuhakikisha kwamba tunaongeza bidii katika swala zima la ufundishaji mashuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe na utaratibu ulivyo kwa mujibu wa waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2018, au utaratibu wa kukariri unahitaji wazazi wenyewe waandike barua wakieleza mtoto wake ahitaji akariri darasa la tatu kabla ya kuingia darasa la pengine darasa la sita kabla ya kuingia darasa la saba. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa tunahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali ukiwemo waheshimiwa wetu madiwani, tusaidie kutoa elimu na hamasa kwa jamii na kwa wananchi wetu kule, wazazi wetu, hili jambo walipokee. Mwenyekiti, katika halmashauri nyingine hili jambo sisi inawezekana tumeanza wanaona ni geni, ndio maana wengine unakuta kuna mahali wana malalamiko, kuna baadhi ya wachache wanalalamika. Kwa hiyo tungedhani sasa wazazi nadhani ni uelewa tu, tuwaelimishe. Nia ni nzuri kwa ajili ya maendeleo ya elimu kwa watoto wao.
Kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Mojawapo ya kero ambayo iliwasilishwa kwangu, mzazi alikuwa analalamika kwa nini mtoto wake amechaguliwa kwenda sekondari wakati anajua mtoto wake ni mbumbumbu. Sasa hiyo ni kero ambayo inawasilishwa na mzazi, na mimi nilitegemea kabisa mzazi yule angefurahi kwamba pamoja na hivi na nashukuru kwamba mwanangu amepata alama sasa ili aweze kusonga mbele huko.
Na mimi nikagundua ni wale wazazi ambao wanawashauri watoto wao wasijibu vizuri mitihani ili wasije wakaongezewa gharama za kuwasomesha watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako, naomba tusaidiane kuendelea kuwatia moyo wazazi wathamini elimu na wajue kabisa huyo ndo mkombozi wa nchi yetu. Kama tulivyokuwa tumesema mwanzoni, kuna wale maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini mimi siku zote huwa nasema kwamba ukifanikiwa kupigana na adui ujinga, hao wengine wawili wanakimbia, kwa sababu utajua namna ya kupambana na maradhi na umaskini pia utapata mbinu kadhaa za kujiongezea vipato.